Naitwa Bakari Nasoro Magundo, shabiki lialia wa Tabora United. Toka mwanzo mimi nishasemaga kwamba yoyote atakayekutana na Tabora United anakufa, lakini wenyewe mnahisi mmeona refari ametuzingua sana. Hii mechi ni kama Simba na KMC tu. Hii ni 1-1, sio 1-0. Hii tumeonewa na right. Kama angetuleta humu uwanja wa Hassan Mwinyi, mama yangu huyo Pacome anasema Pacome sio Aziz Ki, wangiona leo. Umemwona mtoto Najma anachokifanya pale, eh? Umemwona nili pale, nani huyo golikipa pale John Noble, yaani mpaka anashindwa kuongea.
Sawa, bana, naelekea tuko kwa dirisha dogo la usajili. Pengine ulivyotazama Tabora tamani wapi kufanyia marekebisho?
Yaani sisi pale nachoona cha kwanza pale, labda namba 9 ndio tutafute namba 9 mmoja mzuri ambaye anaweza kuwa anatani vizuri. Yule tulionaye anatani lakini kupress hawezi, lakini nataka yule mtu ambaye anaye press. Tukipata yule basi sisi yani timu ipo sawa kila kitu.
Chakinago Malo kutoka hapa Tabora. Mimi ni mwanachama wa Yanga haswa, ila kwa mpira uliochezwa leo Yanga kacheza chini ya kiwango sana, na Tabora mimi napenda kuwapongeza kwa sababu wamejitahidi sana, wameonyesha juhudi kubwa sana, ila matokeo yakuwa upande wao. Ila mimi naombea hata Simba atapokuja hapa najua watafanya vizuri.
Unadhani nini kilikuwa kinawanyima matokeo?
Ya kilichokuwa kinawanyima matokeo ni kuwa makini wenyewe kumalizia, kwa sababu mpira wamemiliki kwa kiwango kikubwa, ila wameshindwa kumalizia wenyewe. Ya mimi ninachowashauri waongeze nguvu, hata Simba atakapokuja hapo wanaweza wakashinda.
Sawa, bwana, wewe ni mwanachama wa Yanga kama ulivyosema. Nasemekana nyie ndio mmelazimisha mechi ipelekwe Dodoma, hivi ni kweli?
Hapana, hatujalazimisha game ipelekwe Dodoma, bali ni kulingana na uwanja ulivyo, kwamba uwanja ukulizisha au tunajua kwamba taarifa za uwanja zinatolewa kabla ya siku 3 ndipo game inajiandaa kuja wapi, kuja kuchezewa. Lakini sasa wenyewe wametoa taarifa kwamba uwanja umefunguliwa baada ya nini siku 3 kupita.
Sawa, leo Aziz Ki anafikisha magoli 10, pengine una la kuzungumza kuhusiana na Aziz Ki na performance nzima ya timu?
Ya Aziz Ki ni mchezaji mzuri, ni mzuri sana, ila cha kuzingatia inabidi aongeze experience zaidi ili aweze kufunga. Najua ngao na drop kwa kitu kidogo. Sa cha Max Nzengeli anakuwa anashindwa kuwa na concentration sana, anashusha concentration yake, anakuwa roll. No, lakini akiongeza concentration sana anaweza akacheza mpira mzuri.
Sawa, tuko dirisha dogo la usajili, wewe ni mwanachama wa Yanga kama ulivyosema. Ni wapi timu yako inahitaji marekebisho ya haraka haraka?
Ya mimi kwa upande wangu nikiangalia pale kwamba tukiangalia forward, tukienda upande wa forward ni kwa timu ya Yanga bado hatujapata forward, ila tuna make process ili tuweze kupata forward ambaye anaweza akasimama badala ya Mayele.
Sawa, kuna baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kujiunga na Young Africans, pengine akiwemo Jonathan Sowah, akiwemo nani Simon Msuva, akiwemo mwingine Chivaviro. Unahisi wanaweza akawa ni mwiba, akawa ni tiba mbadala, tiba halisi kwa Young Africans eneo la kushambulia?
Ya, ni wachezaji wazuri sana wanaokuja, ni wachezaji wazuri, ila wakija tunawakaribisha sana, najua watafanya vizuri na tutalizika nao.
Basi kushukuru sana.
Okay, asante.